Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Bina TV. We know what you need.
Kwa Jackie. Sijui mnaelewa. Kwa hiyo naomba niwaambie, nimesahau kujitaja mimi mwenyewe na Baba Nono. Mnatuona tunakopi tu vizuri. Hatuna utu uzima huo, samahani sana. Lakini pia niwakumbushe tu tuliopo hapa ni A-list. Kwa hiyo kwa wasanii ambao mnakuja, jaribuni kuendelea kuangalia sana kupitia migongo yetu. Najua kuna time mnakuwa wabishi kidogo, kina Zailisa, kina in short, yani Jua Kali, Lisa, Love, namuona mdogo wangu Lulu Diva, wote jamani, kiukweli mmetukuta kwenye game, so sometimes heshima inahitajika, na haswa mkimwona Queen. Sawa? Sababu Queen hapendi dharau zenu. All in all niseme thank you so much kwenu nyote na tunawapenda sana. Asanteni kwa kuja. Ukiona umefika hapa basi jua tunakuthamini sana na tunakupenda. Asanteni sana.
Big time. Thank you Auntie Ezekiel kwa time yako.
Jovijo, mimi nilikuwa nataka kumwambia mamangu anampenda sana, nilimuona nikiwa darasa la kwanza, lakini kwa kuwa amesema tusiongezee, mimi sijasema.
Yeah.
Sijasema kwamba nilikuona nikiwa nursery. Yaani hata sijataja.
Yeah. Aiziza, kwa kumaliza inabidi tuitembeze mic chap chap tuipeleke kwa Jacqueline Wolper aweke maneno kadhaa and then tuende kwa Irene Uwoya Queen, alafu tumalize na Kajala.
Okay, thank you so much. Asanteni sana wote wageni waalikwa kwa kuja. Tunafurahia sana uwepo wenu. Lakini pia tuombe sorry watu ambao tuliwapa nafasi hiyo ya kualika. Wamefanya shortly, lakini mmeweza kuja, hiyo ni thamani kwetu. We appreciate na tunawaheshimu sana sana kwa mliofika kutusupport. Pia nishukuru DSTV kwa kutuona. Yes, nyie ni mabosi zetu DSTV. Tunawathamini sana, tunawapenda sana. Na niwaambie tu, mwatumia wadada vizuri, wana vitu vingi sana bado, hivyo mlivyoviona ni vichache. Na tuko hapa kwa ajili ya kuwafundisha new generation na watu ambao wanatuangalia kama ma role model. Tuko Serena, thank you Serena kwa kutuvumilia, sisi ni wachelewaji, lakini pia nishukuru mastaa wote mliokuja kutusapoti. Yes, wale wanaosema mastaa wapendani, sasa hapa kuna Bongo Movie, kuna Bongo Flava na watu wa mipira na kadhalika. Niwashukuru sana na tunawapenda sana. Pia msisahau kuambia watu wenu waendelee kusisitiza kuangalia DSTV. Waambia wote kina Juma tunashukuru sana. Thank you Nandy baby, Lulu Diva, wote tunawapenda, tuna appreciate wote mlokuja, ni watu muhimu kwetu. Nisiongee sana, tamkabidhi Queen atamalizia. Waandishi na watu wote, media zote tuna appreciate wote, kila mmoja, MC dada yetu wa Kenya tunampenda sana. Mengine tutamuongelea kwenye mitandao yetu, tutaongea, tutawaambia who is she. Yeah, you're very special baby girl. Thank you so much. Yeah. Yes. Thank you so much.
Mi nadhani wenzangu wameshaongea yote. Queen anaongea ukiwa umekaa. Tulia.
Vipi mwanangu Zaba?
Au unabisha?
Acha basi.
Jamani, tunashukuru sana, tunawapenda sana, asanteni sana.
Ulikuwa
Tunashukuru DSTV kwa
wakati wenzako akina Manara walikuja
kutukubali. Tunawashukuru wasanii wenzetu na wote ambao wamekuja kwa ajili yetu.
na wamefanya
Waandishi wa habari tunawapenda sana, hatuna cha kuwalipa zaidi, tutawaombea sana na Mungu aendelee kuwabariki. Thank you.
Weka neno Kajala.
Asanteni kwa kuja and madam unanisema.
Tunawashukuru. Mimi naomba tuwashukuru wote jamani kwa kuja. Tunaishukuru sana DSTV kwa kutukubali, japo ilikuwa ni muda mrefu hapa na pale. Na kitu kigumu ambacho mimi nilikipata kwenye kualika watu, wanilazimisha niwaalike comedian, sijawahi kuongea hata na mmoja. Mpaka nilirudi kwenye group nikaambia nimekasirika kwa sababu nampigia mtu simu jioni. Alafu najitambulisha mimi Kajala. Kwa hiyo yani hiyo mlinikwaza.
Zaju boy.
Yeah. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Amo, asante kwa kuja, ubarikiwe sana.
Hapo tu ndo tulipokuwa tunataka.
Hey, wanangu nipeni.
Jamani, kaka yetu Steve, tunakupenda kaka yetu. You are so special.
Yule ndo Kajala.
Kuna siku moja, sorry, hold on, haihusiani, lakini kuna siku moja nilisema kwenye caption, nilipost, nikasema Steve, ukiondoka tutakukumbuka Bongo Movie. You know why? Wewe ni kimbilio la wengi. Nakwambia nikiwa hai na wewe ukiwa hai, ujue kwamba wewe ni kaka kiongozi kwetu.
Kwani Mariam yuko wapi?
Natamani kuna uongozi upewe kupitia sisi. I love you. Tunakupenda sana sana. Wewe una moyo wa kipekee, una amani, una upendo, you know, we love you. Wote sisi queens. Inawezekana hawezi kuongea na wasemea, huwa tuna vikao vyetu vya sirini. We love you so much bro. Yes.
Queen, kuna mtu ulikuwa unamshukuru umesahau? Ama iko tu sawa? Mimi na confirm tu.
Ngoja mimi nimshukuru mtu wangu niloingia naye, naye atamshukuru. Bro wangu Haji Manara. Thank you so much ndugu yangu. We bwana, mimi sikushukuru sana we ndugu yangu. Tutashukuriana hata huko nyumbani, au sio aukae? Thank you so much. Haya Queen.
Hapana. MBOSSO, nashukuru sana. Nakupenda sana. Thank you.
Aye, thanks for your time. A-list wameweka utaratibu ambao ni very simple na unaeleweka, lakini before that pia nitoe niweke shout out pia kwa Maisha Magic Bongo kwa utaratibu ambao unaendelea na vipindi.
Nasikia mwenyewe.
Shout out kwa Jua Kali wako hapa pia, shout out kwao Kitimtim, lakini pia Tashtiti na Upepo, hivyo vyote unaweza ukavicheki kupitia Maisha Magic Bongo. Lakini pia natambua uwepo wa Basata pia. Basata wako hapa pia, ningeomba wasimame. Wako hapa bwana. Heshima yako bwana mheshimiwa, karibu sana. Neno moja kidogo.
Huyu mdada naye huyu.
Jamani, habari za jioni.
Dada.
Mimi kwa majina naitwa Abed Ndaga, ni afisa sanaa mwandamizi kutoka Baraza la Sanaa la Taifa
Basi bwana.
Yeye ndo yupo kazini sasa, hapo kazini.
BASATA. Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa DSTV kwa kutambua vipaji hivi.
Pasua gani?
Mimi nilikuwa nafuatilia kwenye YouTube nikashangaa mbone haiendelei. Kwa hiyo kulikuwa na kitu nilikuwa napenda nijifunze, lakini kumbe kulikuwa na vitu vizuri zaidi ambavyo vinakuja, na naamini sasa kwa wale mabinti ambao wanakuwa, kuna kitu watajifunza kupitia kipindi hiki cha A-List. Lakini pili, niwapongeze sana ninyi mabinti wanne kwa kuwa na hiyo fikra, na ndio tunachotaka sisi kama serikali, tufike mahala tushikamane, kwa sababu kuna usemi wa Kiswahili.
Hapo ndo skrini ya mwisho. Kama ya kwangu.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.